Asiwepo mgonjwa ambaye ataelekezwa kwenda kununua dawa nje ya hospitali, asiwepo mgonjwa. Na kama mgonjwa huyo yupo, leo nikizindua namba yangu ya kulipia, nipewe taarifa ili niweze kujua ni daktari gani au ni mhudumu gani amemwelekeza mgonjwa kununua dawa nje ya mifumo ya serikali. Dawa zote ni lazima zipatikane ndani ya hospitali zetu zote, ili maeneo ambapo hatufanyi vizuri, pengine MSD hawajaleta dawa, basi tubanane, tujue nani ni changamoto, kwa sababu hatuna changamoto ya dawa kutoka MSD. Lakini hata wale washiriki ambao wamepewa kazi hizi za kuleta dawa, lazima tuje tuwabane huko mwisho, tujue ni kwa nini dawa zimeishia kwenye vituo vyetu. Utaratibu wetu ni kwamba MSD inajitosheleza na inaweza kuleta dawa zote, ndio? Ndio? Famasia mkubwa, ndio utaratibu huo? Ndio. Kwa hiyo tusitegemei, na uambie wenzako famasia mkuu, sitegemei kusikia hospitali ya serikali hakuna dawa, wagonjwa wanaelekezwa kununua dawa kwenye famasi zilizoko nje. Na ule utaratibu ambao baadhi ya madaktari wanakuwa na famasi zao nje ya jengo la hospitali, fuatilia. Na maelekezo yangu pale Temeke kuna famasi inamilikiwa na daktari, anawaelekeza wagonjwa kwenda kununua dawa kwenye famasi hiyo. Mwambie aiondoe mara moja, asiposikia nitamuondoa yeye. Nadhani tumeelewana vizuri. Katibu mkuu, nadhani umesikia.